Sasa Allah anasema walaqad dhara'na li jahannam, tuliuandaa moto wa jahannam kathira min aljinni wal ins, wengi watakaoingia katika moto wa jahannam ni majini na wanadamu. Le sababu nini? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wanazo nafsi hazina kazi, wanazo nafsi haziwasaidii. Yaani mtu unakwenda kumzika mwenzio amekufa na ukimwi, unarudi unakuja kuzini bure cheupe, hamna akili humu.
Inna lillahi.
Mtu anaiba viatu anakamatwa, anapigwa mpaka atakakufa. Wewe kesho unaiba viatu, hamna kitu humu, si akili hizo. Mtu ameoa mwanamke amekufa, wewe umemuoa, wewe unakaa naye unafanya maasi, wakati aliyekuwa amemuoa amekufa, wewe na utakufa. Kwa nini utengeneze akili? Wana nafsi ambazo hamna chochote. Allah akasema walahum a'yunun la yubsirunaha, na wana macho lakini hayaoni. Yaani yako mambo hapa duniani Allah ameyaweka ili ukitazama upate kutadaburi, kwa nini hili jambo liko hivi? Lakini watu watakaingia motoni wana macho ambayo hawasaidii. Yana macho lakini hawasaidii chochote, ni macho ya kutazama bila kutadaburi. Kisha akasema walahum adhanun la yasmauna biha, wana masikio lakini hayasikii, yani yakiingilia huku yanatokea huku. Wallahi billahi alaika, mwaka 2023, 2013 mawaidha yametolewa mwezi wa Ramadhani na 14 na 15, 16, 17, 18, 19 mpaka 2020, 23, bado maamuzi ya mtu yako pale pale. Ramadhani kisha mimi nitaacha kusali. Unajivunia nini? Unataka nini? Utafanya nini katika hii dunia? Utafanya maajabu gani? Wewe nani mpaka unakuwa na maamuzi ambayo kana kwamba unaweza kupambana na Allah? Wallahi, 10 sanawati, miaka 10 toka 2013 mpaka leo 23, kuna watu ambao anasali Ramadhani tu, anakaa miezi 11 bila kusali. Laini, mtu mwenye laana huyo, sio kumpa chakula huyo, swala za kumwozesha. Maana misali la tuzawijuhu, asiyesali msimwozeshe. Kafiri mkubwa mnaozesha wenyewe. Man lam yusalli la tukhriduhu, asiyesali msimpe deni, hawezi kulipa. Analipaje? Anamfanyia khiana Mungu, atakuja kulipa deni lako. Sasa Allah anasema hii Qur'ani imeteremshwa tupate kutadaburi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema ulaika kal an'am, hao watakaingia motoni ni kama wanyama. Bal hum adallu, bora mnyama wao wamepotea. Sababu mnyama afanye atakavyofanya, ni kitoweo tu, hakuna zaidi ya hiyo. Lakini wewe una akili, Mungu atakuuliza. Usijifanye huna akili bwana. Mambo yako ya dunia unayapanga vizuri, mipango yako ya dunia unaifanya vizuri, alafu mambo ya Mungu unaona tu yataenda tu. Maisha yako unapambana mpaka unapata riziki, unapambana unajenga nyumba, unapambana unaoa mke, unazaa watoto, unapambana kwa ajili ya maisha ya dunia, alafu ya akhera ukifa tena kuingia peponi. Hizo ni akili kweli? Ndio Allah anasema ulaika kal anam, watu hao ni kama wanyama, bal hum adallu, bora wanyama. Yaani mtu unakuwa na thamani ya akili, unashindwa na mbuzi. Umeona wapi wewe beberu anamwingilia beberu? Umemwona beberu? Nani hapa atasimama? Wallahi azim, kwa shaka mimi nimewahi kumwona beberu anamwingilia beberu mwenzake. Lakini leo mwanadamu anataka mimi niolewe na mwanaume mwenzangu, mimi nimuoe mwanaume mwenzangu. Hivi mimi na umbile langu hivi, jamani, nasema Allah nisamehe, nivue nguo mbele yako navutia kitu gani? Nini utakitazama useme huyu mnyama huyu shindwa na mbuzi, shindwa na kondoo, nashindwa na ng'ombe.
Qalu inna lillahi.
Wallahi billahi, shindwa na ng'ombe. Sisi tumeumbwa kwa malengo. Usijitoe fahamu, sisi tunazo akili. Kompyuta ya Mungu inaonyesha una akili. Wewe situmie akili zako, utamuona Mungu ni nani? Wallahi billahi, utamuona Mungu ni nani? Wewe tumia vibaya tu. Lazima utafakuri. Sasa aya hii Allah anasema ulaika humul ghafilun. Mughafala Maana yake ni jambo unalotakiwa ufanye kisha ukakosa kufanya. Mtume alikuwa anaomba Allahumma inni a'udhu bika min al-kasal, Mungu nakuomba unikinge na uvivu. Yaani jambo ambalo unaweza kufanya kisha ufanye. Unakaribu kufanya, lakini sikufanya tu. Bwana, huyu na akili. Imam Shafi ameeleza kitabu chake Al-Umm, anasema al-ilmu qabla al-qawl wal-amal. Lazima kuweko na elimu kabla hujasema lolote, ufikiri unataka kusema nini, wala amal kabla hujafanya lolote, ufikiri unataka kufanya nini. Sasa umma huu nusura yetu sisi ni Qur'an. Wallahi si watu Qur'an. Mtume sallallahu katika hadithi Anas anasema inna hadha al-Qur'an lahu tarafan, tarafun fi yadi llah wa tarafun fi aydikum fa'malu bihi tahtadu. Hii Qur'an ina ncha mbili, ncha moja ameshika Allah mkononi mwake. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi tumeteremsha Qur'an, sisi tunahifadhi. Mshenzi yote akitaka kuharibu Qur'an, Mungu anamuona na anamshikisha adabu. Dunia haisemi tu, lakini kuna matukio chungu mzima kwa sababu ya kumtukuza Qur'an. Allah anamshikisha adabu. Ncha ya kwanza iko mikononi mwake, ncha nyingine imo ndani ya mikono ya Waislamu. Wa tarafun fi aidikum, ncha nyingine mnayo nyinyi Waislamu. Fa'amalu bihi, ishini maisha ya Qur'ani. Fa'amalu bihi, ifanyieni Qur'ani kazi yale imwamrisha mfanye. Tahtadu, mtaongokewa na mambo yenu. Wewe unapata hasara gani kuacha kazi kwenda kuswali? Kwa kweli katika watu mimi nawachukia ni mtu asiyesali. Huyu kabisa ndiyo mgomvi wa kwanza katika dini hii. Nasikia. Na wallahi niseme hapa, wale wazazi ambao tuna watoto kisha wanaishi ndani ya majumba yetu kisha hawasali, sisi tunakemeka meno tunacheka, wallahi tunakabiliwa na hali mbaya sana. Bora ugomvi utokee, ugomvi utokee ndani ya nyumba kabisa, familia iingie kwenye matatizo. Kama baba umeona wewe sasa umekuwa huwezi kuswali, katafute pa kuishi. Siwezi kulipa maji na umeme na kulipia mtu ambaye ni laini, siwezi. Kipindi kimoja tu kikapita mtu hakuswali bila sababu za kisheria, anaandikwa kwenye mlango wa jahannam, hadha mal'un, huyu amelaaniwa. Mal'un ibadu min rahmatillah, unawekwa mbali na Mungu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini isipokuwa watuabudu, waniabudu. Tena akasema ma uridu minhum min rizqi, mimi sitaki wanadamu wanipe riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa razzaqu dhu quwwati matin, Allah ndiye Razzaq anayetoa riziki, dhu quwwati matin, aliye na nguvu ambazo haziwezekani, hakuna kumshinda. Lengo la kwanza ni kuumbwa ni kwa ajili ya ibada. Sasa aya hii ukiitazama utaona jinsi ilivyokaa, ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu yutimun. Baada ya kusema sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu, akasema sitaki riziki kutoka kwao. Falsafa ya neno hili, tabiri ya neno hili, tafsiri ya neno hili, kuna watu wanatafuta riziki kana kwamba Mungu atakula. Kwa hiyo yuko bize na riziki tu, Mungu asije akashinda na njaa, Mungu asije akose chakula. Kwa hiyo yuko bize, na hata ukimuuliza kwa Sheikh, sasa hivi niko bize sana, niko bize sana Sheikh, kwa kweli muda wa kuswali siuoni. Wallahi hauko bize, hauko bize. Siku ya bize ni siku utafungwa mfungo wa bibi, siku utafungwa mfungo, shuka ikafungwa huku ikafungwa na kwenye miguu, ukaingizwa kwenye gari hiyo haina tiketi, watu wakajaa nyumbani kwako, badala ya kusema Sheikh Mauba yuko hapa sasa, mmeshatoa maiti. Hiyo siku ndio uko bize. Na wallahi hakuna bize ambaye ni bize ya kweli kama siku hiyo, maana watu wote wanakuja nyumbani kwako wanataka wakubebe wewe, mtu mmoja, wameacha shughuli zao, si unajua uko bize, wewe uko bize sana, sawa. Siku hiyo ndio utakuwa bize, na hiyo siku inasubiri nini? Inakusubiri na wewe. Hiyo siku inasubiri mimi, inakusubiri na wewe. Maandalizi yake ni sasa. Usiende ukajidanganya, usiende ukajidanganya. Dunya hulwatun hadira wa inna Allah mustakhlafakum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa. Dunia ni tamu ya rangi ya green. Mungu amekupeni usimamizi aone mtafanya nini. Usiwe mjinga mjinga, acha kabisa, usiwe mjinga mjinga.